Na michezo mwenzangu, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo Ijumaa ya Machi 24, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia barani Afrika, timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars itashuka dimbani leo Ijumaa Machi 24 dhidi ya Uganda The Cranes saa 11 jioni huko nchini Misri. Kuelekea mchezo huo, balozi wa Tanzania nchini Misri Dr. Emmanuel Nchimbi jana alihudhuria mazoezi ya Taifa Stars ili kuongeza hamasa, akiungana na viongozi wa msafara wa timu hiyo akiwemo katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao. Taifa Stars ipo kundi F linaloongozwa na Algeria wenye alama 6, Niger ikiwa nafasi ya pili na alama 2, Tanzania iko nafasi ya tatu na alama 1, huku Uganda ikiburuza mkia ikiwa na alama 1 sawa na Tanzania. Kwingineko, katika kuongezea hamasa mchezo wa marudiano wa Tanzania dhidi ya Uganda Machi 28 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo na maafisa wa habari wa vilabu vya Yanga, Simba na Azam jana waliongoza zoezi la kukusanya tiketi kwa ajili ya mashabiki kwenda uwanjani, na wadau na viongozi mbalimbali nchini wameunga mkono kwa kununua tiketi, akiwemo Rais wa Yanga Engineer Hersi Said, mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Abdalla Salim Try Again, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo kwa ujumla wamekusanya tiketi 10,500 hadi sasa watakazopewa mashabiki kwenda kuipa nguvu Taifa Stars. Na sasa tujibu swali letu la jana lililouliza, taja matajiri wawili wanaowania kuinunua klabu ya Manchester United. Na jibu ni matajiri wawili wanaowania kuinunua Manchester United ni Sir Jim Ratcliffe na Sheikh Jassim bin Hamad Al Thani. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram na Facebook ni pamoja na Innocent Tarimo, Beka Gibore na Kombo Makame. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza, Fiston Mayele ameshinda goli bora la wiki kombe la shirikisho alilofunga kwenye mechi gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utayapata Jumatatu hapa kwenye dondoo za michezo. Michezo ya kuwania kufuzu michuano ya Ulaya Euro 2024 itaendelea leo Ijumaa usiku, ambapo Kylian Mbappe kwa mara ya kwanza ataiongoza Ufaransa akiwa nahodha dhidi ya Uholanzi. Na hapo jana England imepata ushindi ugenini dhidi ya Italia kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1961 wa magoli 2-1, huku Harry Kane akifunga goli moja na kuwa mfungaji wa muda wote wa England akifikisha magoli 54 na kumpiku Wayne Rooney mwenye magoli 53. Naye Cristiano Ronaldo sasa ndiye mchezaji aliyecheza mechi nyingi zaidi za kimataifa, mechi 197, na pia ndiye mchezaji aliyefunga magoli mengi zaidi ya timu za taifa, magoli 120, baada ya kufunga magoli mawili katika ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Liechtenstein. Na pia Ronaldo ndiye mchezaji aliyefunga goli katika kila mwaka tangu 2004 katika timu za taifa. Na taarifa kutoka Ujerumani zinasema klabu ya Bayern Munich inataraji kumteua aliyekuwa kocha wa Chelsea Thomas Tuchel kuwa kocha mkuu mpya wa the Bavarians, na maongezi tayari yameshafanyika na kufikia makubaliano. Bayern Munich inatazamia kutangaza kumfuta kazi muda wowote kocha wa sasa Julian Nagelsmann baada ya kutoridhishwa na mwenendo wake. Tuchel anataraji kusaini kandarasi na miamba hiyo ya Bundesliga hadi mwezi Juni 2025. Ikumbukwe Tuchel alifutwa kazi na Chelsea mwezi wa 9 mwaka 2022 baada ya kuwa na mfululizo wa matokeo mabaya kwa msimu huu 22-23. Kwenye Touchline leo tunaangazia wale washindi wa EA Radio Fantasy League kwa mwezi Machi.
Na EA Radio Fantasy League washindi wa mwezi Machi tayari wamekwisha patikana, na sasa kinachofuata ni fuba tu au vibunda kuweza kutolewa kutoka kwa wadhamini wakuu wa EA Radio Fantasy League ambao ni DStv Tanzania. Sasa hivi tunasema panda tukupandishe, na nikwambie tu kwa upande wa bingwa wa mwezi Machi kwa upande wa EA Radio Fantasy League anaitwa Ramadhani AM, bwana yeye amekusanya jumla ya points 260, wakati nafasi ya pili yupo Mustafa ID, yeye pia amekusanya jumla ya points 256. Nafasi ya tatu yupo Marco MC ambaye ana jumla ya points 251. Na nikwambie hawa washindi wetu bwana, mshindi wa kwanza ambaye ni bingwa anapata kiasi cha shilingi 400,000 na kingamuzi kutoka DStv, lakini mshindi wa pili anapata kiasi cha shilingi 150,000 na mshindi wa tatu anapata kiasi cha shilingi 50,000. Jiunge sasa na EA Radio Fantasy League na wewe sehemu ya washindi kwa mwezi Aprili.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.